Yangu sasa tumsikie Bwana akisema na maisha yetu. Wakati naomba tusimame sasa niweze kumleta mtumishi wa Mungu Dr. Gerald Ole Nguyaine, mkurugenzi wetu mkuu wa idara yetu ya umisheni. Karibu daktari.
Amen. Naomba tuketi watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini wote mko wazima asubuhi ya leo. Amena. Nina dakika chache za kusema nawe yale ambayo yako moyoni mwangu kusema na wewe. Naomba ufungue tafadhali pamoja nami kitabu kile cha Nabii Isaya, Isaya sura ya 6. Tusome mstari ule wa 8 tu. Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Maandiko yanasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu, naomba ulibariki neno hili masikioni petu, lipate nafasi ndani ya vilindi vya mioyo yetu na kutimiza yale yaliyo makusudi yako katika maisha yetu kwa ajili ya utukufu wako. Nijalie mtumwa wako kulipeleka neno hili kwa watumishi wako sawa vile ulivyoliweka ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, kwa muda mfupi ulio mbele yetu, nataka nikushirikishe ujumbe mfupi ambao nimeuita kubali kutumwa. Kubali kutumwa. Mungu wetu ni Mungu atumae, lakini huwa hamtumi tu kila mtu. Anawatuma wale walio hiari kuitikia wito wa kutumwa. Lakini tujue Mungu ni Mungu atumae. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, maandiko yanatuambia Yohana 3:16, hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtuma Yesu Kristo duniani kama missionari wa kwanza kutufikia sisi watu wake, kondoo wa zizi lake ambao tulikuwa tumepotea, ili turejeshwe zizini. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili nililosoma ndio andiko la idara ya umisheni, ndio andiko ambalo idara yetu ya umisheni husimamia. Huwa ni kawaida watu binafsi, taasisi za kidini kuwa na andiko la msingi wanalosimamia ambalo ni kama ndilo linaloongoza maono yao. Kwetu sisi idara ya umisheni, Isaya sura ya 6 mstari wa 8 ndio andiko letu la msingi tunalosimamia kama idara. Bwana anauliza, ni mtume nani? Ni mtume nani? Na mimi leo asubuhi hii niko hapa kukusihi wewe uwe mtu yule ambaye unakubali kutumwa na Bwana. Itikia wito wa Bwana wa kutumwa kwenda huko ambako Bwana anataka kukupeleka, ukafanye lile ambalo anataka ukalifanye. Jidhabihu kwake Kristo. Kubali kuacha vyote ili umfuate na kumtumikia yeye kule anakokupeleka. Mungu akamtokea Ibrahimu, mtakumbuka habari ile, sura ya 12 kitabu cha Mwanzo. Abrahamu wakati ule alikuwa anaitwa bado, toka katika nchi yako na ndugu zako, wache na jamaa zako, uende katika nchi nitakayokupeleka. Bwana ni Bwana anayeita, ni Bwana anayetuma. Isaya nabii Aliachia maisha yake kwa Bwana, akakubali kutumwa na Bwana kupeleka ujumbe wa Mungu kwenda kuwaonya watu wa Mungu. Lakini huwa ninaposoma habari ya Isaya hapo sura ya 6, habari ile inavuta usikivu wangu kidogo, kwa sababu kuna mambo ya msingi yanatokea kwanza kabla Isaya hajaweza kuitikia wito wa Bwana na kukubali kutumwa. Tunafahamu Isaya alikuwa ni nabii, na kama alikuwa ni nabii, ni jambo sahihi kabisa kuamini kwamba alikuwa na tabia, alikuwa na kawaida, alikuwa na desturi ya kwenda hekaluni kuabudu kila mara. Alikuwa anaenda hekaluni kila wakati kuabudu. Lakini kuna siku hii experience yake pale hekaluni ikawa ni ya tofauti na ikabadilisha maisha yake yote. Siku hii Isaya alipata ufunuo wa Mungu kwa namna ya kipekee sana. Anatupa tukio moja la kihistoria, anasema mwaka ule aliyokufa Mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi juu ya kiti cha enzi kilichoinuliwa juu sana, na pindo la vazi lake limeijaza hekalu. Na viumbe hawa maserafi, anasema wakawa wanaruka in the airspace of the temple, pale kwenye anga la ndani ya hekalu, wakiabudu, wakimwabudu huyu Mungu ambaye siku ya leo Isaya amepata neema ya kufunuliwa kumuona kipekee. Mungu huyu mtakatifu aliyeketi kwenye kiti cha enzi, Mungu huyu ambaye utukufu wake siku hii ya leo umefunuliwa ukiwa umeijaza hekalu. Maserafi hawa wanaitana mtakatifu, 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 mtakatifu. Ndugu zangu, tuna maneno yetu, huaga tuna maneno yetu mengi sana ya Kipentekoste. Lakini nataka nikwambia, siku Bwana akifunuliwa kwako, maneno yako yanaisha. Utaishia tu mtakatifu, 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 mtakatifu. Kwa hiyo Isaya, jambo la kwanza leo anafunguliwa macho yake, anamuona Bwana. Hiki kitendo cha kumuona Bwana kinakuwa na effect gani juu ya maisha ya Isaya? Kumbuka nimekuambia haikuwa siku ama mara ya kwanza Isaya kuja hekaluni. Haikuwa mara yake ya kwanza kuja kuabudu. Isaya akajitambua yeye ni mwenye dhambi. Ndugu yangu, naomba nikutumie kama kielelezo dakika moja. Wewe ni kijana mwenzangu, naweza kuruka, hebu njoo mara moja. Naomba mniruhusu nimtumie huyu ndugu kama kielelezo. Hebu naomba simama hapa. Wewe sio Mungu, lakini kwa dakika chache niruhusu tu tujifanye kana kwamba wewe ni nani? Ni Mungu. Tuchukulie huyu ni Mungu na mimi mtumishi wake niko mbali huku kutoka yeye. Unaona huo mbali ulioko kati yangu mimi na yeye? Maadamu niko mbali na yeye, mimi ni mtakatifu sana. Hakuna mhubiri kama wewe, kama mimi. Hakuna mwenye kanisa kama la kwangu. Hakuna mwenye huduma kama ya kwangu. Hakuna mwenye upako kama wa kwangu. Hakuna awezaye kuhubiri kama ninavyoweza kuhubiri mimi. Mnanielewa eh? Kwa sababu niko mbali na nani? Nina ile kitu inaitwa self righteousness, haki ya kujihesabia mimi mwenyewe Kwa sababu niko mbali na Mungu. Na nataka nikuambie, siku yoyote unapokutana na mtumishi wa Mungu mwenye majigambo ya kujisifu yeye binafsi, ni ishara ya kwamba yuko mbali na Mungu. Watu wanaokuaga karibu na Mungu ni wanyenyekevu. Watu wanaokuaga karibu na Mungu wanapata kutambua ya kwamba wao wenyewe hawafai, ni neema ya Mungu tu ndiyo inawawezesha na kuwafanya vile walivyo. Kadiri unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo unavyokwenda chini zaidi. Kadiri unavyojiinua ni ishara ya kwamba uko mbali na Mungu. Lakini ikitokea neema, hebu sema neema ya namna fulani, nikajikuta kwa neema yake hiyo nimevutwa, nimesogea, niko karibu na yeye, ndipo ule utukufu wake, ndipo ule uzuri wake, ndipo ule utakatifu wake, mionzi ya usafi wa Mungu, mionzi ya utakatifu wa Mungu unanimulika mimi, na inaponimulika mimi inanifunua mimi kwa mimi mwenyewe. Ndipo ninapojitambua ninanuka mbele zake, sifai mbele zake. Mwitikio wangu ni kwenda mbele zake. E Bwana unirehemu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu. Ndio mwitikio uliomtokea nabii nani? Kwa sababu amejikuta leo yuko mbele za nani? Yuko mbele za Mungu. Ole wangu mimi, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Meaning I am a sinful man. Mimi ni mtu mwenye dhambi. Na sio mimi tu ndio mwenye dhambi, ninaishi katikati ya watu wenye nini? Sasa kama Isaya alikuwa ni nabii, ninaweza nikahisi kwa namna nyingine alikuwa anasema ninahudumu miongoni mwa wenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Ole wangu mimi. Lakini Mungu ni Mungu wa neema na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamtuma moja wale malaika wake, serafi moja. Biblia inasema kaenda with tongs, koleo zile za kuchukulia makaa ya moto. Akachukua kaa la moto, akagusa midomo ya nabii Isaya. Ni ishara ya utakaso. Akamwambia, dhambi zako na uovu wako umeondolewa, umefunikwa, umetakaswa. Sasa uko safi. Bwana amekusafisha. Bwana amekusamehe dhambi zako. Bwana amekuondolea dhambi zako, maana umetambua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, umekiri ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, umetubu, dhambi zako zimeondolewa. Mara baada ya utakaso huo, mara baada ya kuvutwa, maana huo utakaso ndio hiyo ishara sasa ya kuvutwa kuwa karibu na Mungu. Mara alipovutwa kuwa karibu na Mungu zaidi, ndipo alipoweza kusikia sauti ya Bwana. Akamsikia Bwana akiuliza, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Sasa Biblia haisemi hili, ni mimi tu ole ninajiwazia. Je, pengine kuna uwezekano, sijui, haya ni mawazo yangu, sitaki kuleta theolojia mpya hapa, lakini najiuliza tu, pengine kuna uwezekano haikuwa mara ya kwanza Mungu kuuliza swali hili. Labda Mungu alikuwa anatafuta tokea mbali amtume nani, lakini kwa sababu nabii alikuwa mbali na Bwana, hakuweza kusikia sauti ya wito wa Bwana. Lakini siku hii ambayo alipata neema ya kuja karibu na Bwana, neema ya kuvutwa kuja karibu na Bwana, ndipo alipoweza kuisikia sauti ya Bwana. Watumishi wa Mungu, hatuwezi kuisikia sauti ya Bwana tukiwa tunaogelea katika dhambi. Haiwezekani. Kwa sababu roho itendayo Imekufa. Unapokuwa katika hali ya dhambi, roho yako haina sensitivity, haina attunement kwa Bwana. Hauwezi kusikia sauti ya Bwana. Bwana anaweza akawa anasema umekuwa kiziwi, husikii kwa sababu ya dhambi. Dhambi inatutenganisha na Mungu. Dhambi inatutenganisha na sauti ya Mungu. Dhambi inatutenganisha na wito wa Mungu. Alipokwisha kutakaswa nabii Isaya, ndipo alipoweza kuisikia sauti ya Bwana. Na alipoisikia, kwa sababu sasa nafsi yake iko sawa na Bwana, pasipo kusita, mara moja Isaya anasema, mimi hapa Bwana, nitume mimi. Wakati mwingine na imagine ule uwepesi na uharaka wa Isaya. Si ajabu labda mmoja wale maserafi, labda, na ninajiwazia tu mimi ole, labda mmoja wale maserafi alitaka kutumwa na alikuwa tayari kusema Bwana nitume mimi, lakini Isaya akamwahi haraka sana, mimi hapa, nitume mimi Bwana, kwa sababu saa hii amekaa kwenye masafa sawa na Mungu, yuko kwenye masafa ya usikivu sawa na Roho Mtakatifu. Anaweza kuisikia na kuielewa sauti ya Bwana kwa sababu ameondolewa dhambi zake. Yuko amekaa vizuri na Mungu. Sin is damaging. Dhambi inaharibu utumishi wetu. Dhambi inaharibu mahusiano yetu na Mungu. Dhambi inatuondoa nje ya reli. Dhambi inatuondoa nje ya focus, nje ya lengo. Dhambi ni mbaya. Dhambi inaharibu. Dhambi inakwamisha mipango ya Mungu kwa ajili ya maisha yako binafsi, kwa ajili ya kanisa lake. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Inakuweka kwenye mazingira ya kupiga mark time. Haupigi hatua kihuduma kwa sababu ya dhambi. Isaya alitakaswa. Na sasa tunaona shauku yake, tunaona utayari wake, tunaona azma yake ya kumtumikia Bwana. Ndugu zangu, ili tuweze kumtumikia Bwana kwa dhati na kwa ufanisi na kujikuta katikati ya mapenzi yake na tunatimiza hayo mapenzi yake, ni lazima mambo matatu haya yatokee kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza, tujiachie kwake. Tuyadhabihu maisha yetu kwake. Yesu awe kweli Bwana wa kila eneo la maisha yetu. Sio Bwana wa ukiri wa vinywa vyetu tu. Atawale kweli kila eneo la maisha yangu. He must be Lord of everything and every area in my life. Kama nitaweza kumtumikia yeye kwa kweli na kwa dhati. La pili, ni lazima kama iko dhambi kwenye maisha yetu, tukiri, tutubu, tugeuke na kuiacha hiyo dhambi. Kwa sababu ni kizingiti, ni kikwazo, ni ukuta, ni utenganisho kati yetu na Mungu na makusudi yake. Lazima tujitenge na dhambi. Jambo la tatu, lazima tujiachie na kujitoa kwake kwa ajili ya wito wake. Tuitikie wito. Tuwe tayari kuacha vingine vyote na kumfuata yeye katika kufanya kile anachotuita tufanye. Tusiangalie ugumu wa wito.
Usiangalie changamoto zinazokuja na wito, maana hatuingii kufanya kwa nguvu zetu, kwa ujanja wetu na akili yetu. Kile unachoitwa kufanya na Bwana si kazi yako, ni kazi ya Bwana. Na kama ni kazi ya Bwana, yeye mwenyewe atahusika 100% kuhakikisha kazi yake inafanyika vile jinsi alivyotaka. Hilo tumeelezwa sana jana hapa na ushuhuda wa mzee wetu Mchungaji Magembe. Mungu anagharamia kazi yake. Mungu anajihusisha na kazi yake mwenyewe. Anachotafuta ni vyombo vya kutumia. Unapotumia kisu kukata nyama, kisu kamwe hakiwezi kusema nimekata nyama. Wewe ndiwe umekata nyama kwa kutumia kisu. Wewe ni kisu katika mikono ya Bwana. Wewe ni chombo katika mikono ya Bwana. Unachotakiwa kufanya wewe ni kujiachia wewe katika mikono yako. Kinachohitajika kutoka kwako na Bwana, it's not your capability, it is your availability. Upatikane tu kwa Bwana. Jiachie kwake. Kubali kutumwa. Yeye atakuongoza, atakuwezesha, atakutia nguvu na atakutana na kila hitaji lako. Tukikubali kutumwa, Bwana atatupeleka katika uweza wa Roho wake Mtakatifu. Na tukienenda katika uwezo wa Roho Mtakatifu, hakuna mlima utakaosimama mbele yetu na kushindikana kuusogeza, kwa sababu kwake hakuna jambo lolote lililo gumu asiloliweza. Tutawezeshwa kukabiliana na kila hali, haijalishi ni hali ngumu namna gani. Bwana atakufunika na uwepo wake mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema leo nataka tu niseme na wewe kwa kifupi sana, kukusihi ukubali kutumwa na Bwana. Idara yetu ya umisheni tunatafuta wamishonari wa ndani na wa nje. Ukisikia Bwana anakuita kwa ajili ya huduma ya kimisheni kipekee, njoo tuzungumze, tukupeleke kazini. Kubali kutumwa. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, katika siku hizi za kongamano hili, waondoke watu hapa wameisikia sauti ya Bwana ya kuitwa kipekee kwa ajili ya huduma ya kimisheni. Aidha iwe kwa ndani au kwa nje, tuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Lakini ni lazima ujiachie kwa Bwana. Ni lazima ukubali kupata hasara kwa ajili ya Bwana ili upate faida katika Bwana. Na naomba nimalizie kwa makusudi kabisa, kuna maandiko tu niliyachagua leo nikusomee. Naomba haya maandiko yaseme na roho yako, alafu nikuache. Amina. Marko 10:28. Petro akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Tumeacha vyote. Luka 5:27 mpaka 28. Baada ya hayo akatoka, akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia nifuate. Akaacha vyote, akaondoka akamfuata. Akaacha vyote, akaondoka akamfuata. Luka 9:23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Huyo ni Yesu anazungumza. Luka 14:33. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Acha vyote. Luka 18:29-30. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Mwisho wa Filipi 3 mstari wa 7 mpaka wa 11. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake Nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa utukufu wake na ushirika wa mateso yake. Mateso, suffering is part of the package ya kuitwa na Mungu. Na ushirika wa mateso yake, ili nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Ndugu zangu, narudia tena kuhitimisha. Our God is a sending God and he sends the willing. Mungu wetu ni Mungu atumaye, lakini hamtumi tu kila mtu. Anamtuma yule mwenye moyo wa kuhiari kutumwa na yeye, kuitikia wito, atumwa na yeye. Nafasi hizi za utumishi tulizopewa watumishi wa Mungu, they are not mere titles. Hatuko hapo kushika nafasi ya kiofisi. Ni utumishi, ni utumwa, ni kujidhabihu, ni kukubali kupata hasara ili Bwana wako apate faida kupitia wewe katika nafasi hiyo. Tulielewe hilo na tuwe tayari kusema yes Lord. Tutaona mambo ya ajabu sana yakitokea kwenye maisha yetu. Ukikubali kuyaacha yote kwa ajili ya Bwana, andiko anasema utarejeshewa mara 100 katika maisha haya. Baada ya maisha haya uzima wa milele. Tusije tukakosa uzima wa milele kwa kushindwa kumuitikia Bwana. Naomba tusimame. Bwana nitengeneze siku ya leo. Mwambie Bwana nitakase kama ulivyomtakasa Nabii Isaya, ili niweze kuwa katika nafasi ya kusema ndio Bwana, mimi hapa nitume nikaifanye kazi yako. Katika jina la Yesu, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya utakaso, neema ya kufanywa upya, neema ya urejesho katika jina la Yesu. Naona nafsi iliyochoka kwa sababu umejichanganya na mambo mengi, umechoka hata uelewi kwa nini uko katika utumishi huu, lakini leo Bwana anakuita urejee kwake. Leo Bwana anakuita utengeneze. Bado ana haja na wewe, Bwana ana haja nawe, Bwana ana haja nawe. Tengeneza, tengeneza mambo yako na Bwana. Tengeneza, tengeneza, tengeneza. Tengeneza, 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 tengeneza. Nasikia Bwana anasema tengeneza, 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 tengeneza. Halarako.